Huwezi kuingia kwenye Ekumene movement, umoja wa Wakristo duniani, kama wewe si muamini wa nini? Wa utatu. Sasa Mkristo ambaye haamini utatu anaitwa kikundi cha nini? Cha kizushi. Kwa hiyo Mwankemwa yuko sahihi, sababu neno heretic ni mtu yeyote ambaye anataka kuabudu Mungu akiwa huru nje ya madhehebu. Ile kitu iliwazofisha, inaitwa great disappointment au tikisiko kuu. Watu wengi kweli walirudi nini? Nyuma.
Kama tumedanganywa, tuliambiwa mwisho wa dunia Yesu anakuja afu Yesu hajaja.
Ehe. Sasa wajanja kwa walivyochunguza ule unabii wakagundua unathibitika kibiblia. Shida ni William Miller kupanga nini siku. Kuna nimesikia Mwankemwa anasema kwamba Sabato ilianza sababu ya mapinduzi ya nini? Ya viwanda. Huo ni uongo. Sasa nitaonyesha kwamba hapo Martin Luther alikuwa ni mpinzani wa Papa. Na Mwankemwa anamtetea nani? Papa. Kwa hiyo Mwankemwa ni mwasi.
Okay.
Martin Luther akifuka hapa hivi atamfukuza Mwankemwa. Sasa huo unabii anaujua Mwankemwa.
Kusema kwamba misingi ya SDA, misingi ya Wasabato imejengwa katika uongo, kwa sababu kulikuwa na movement ya watu kusubiria siku ya mwisho, Adventist. Ya wale watu walikuwa wanaitwa Adventist, walikuwa wanasubiri Advent, maana yake ujio wa Yesu kwa mara ya pili, na lile jambo alikufanikiwa. Kama tu vile tunavyoambiwa jamani, ni siku ya mwisho. Sasa hiyo ilikuwa ni siku ya kufika Yesu kuja kufanya unyakuo, lakini haikutokea. Maajabu yake lile kanisa likaendelea. Mwalimu hapo akasema bwana, kuna mambo baadhi yalipotoshwa katika ile video, katika lile somo tulilokuwa tunalifanya na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Kwa hiyo sio mbaya leo tukiliweka sawa juu ya hilo kwamba kwanza, je, misingi ya Sabato uwazilishi wake haupo katika uongo kama hivi tunavyosema kwamba watu walidanganywa, jamani subirieni siku fulani siku ya mwisho, na hiyo siku ya mwisho haikutokea?
Okay, cha kwanza asante kwa maswali hayo, na pia nimsalimie ndugu msikilizaji wetu.
Ndiyo.
Na msalimu katika jina la Yesu kwa aliye Mkristo na ambaye ana dini, habari yako, pamoja na Waislamu, asalamu alaikum. Kwa hiyo sababu tunatoa elimu na itaenda kwa watu wote.
Sawa.
Na sijui kwa nini umemleta Mwankemwa katika hoja hizi.
Nimemleta Mwankemwa kwa sababu tunavyoitengeneza, tunavyoleta kile kipindi, hasa yeye hasa ndo aliyekuwa responded, na yeye alikuwa anasema yeye anaona kabisa kwamba kuna uongo mkubwa ulitengenezwa, japokuwa kuna hoja nyingi nyingi sana alizileta. Mojawapo ni hiyo kwamba yani Wasabato ili kanisa litokee ni kwamba ulitungwa uongo, na walioanzisha hawakuwa Wasabato, waliutunga uongo watu wa Methodisti, watu wa Baptisti, wakasema jamani siku fulani ni siku ya mwisho, wakawakusanya watu na watu kweli wakawa wanasubiria jamani Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu akushuka. Maajabu yake kile kitu kikaendelea, japokuwa wao wenyewe waliokuwa wameanzisha hicho kitu walikimbia, yani walitawanyika tawanyika, wakaendelea na mambo yao.
Iko namna hii.
Ndio.
Kwanza mimi pia ni muamini wa hiyo imani.
Ndio.
Lakini nafikiri ile video nitumia.
Ndio.
Nikaiona na nimeona kuna baadhi ya vitu ambavyo Mwalimu Mwankemwa ninamheshimu.
Ndio.
Ni mwazili mwenzangu kwenye issue za Waislamu tunapambana.
Ndio.
Na tunaalikana katika vitu vingi, lakini kwenye swala la imani waga halina kaka, halina dada, halina mjomba, baba wala nani.
Ndio.
Swala la imani ni swala la ambalo la dhamiri. Kwa yeye kama mwana imani ana haki ya kutetea dhamiri ya imani yake.
Sawa.
Nafikiri Mwankemwa ni muumini wa kanisa la Lutheran kama sijakosea.
Ndio, yeye ni Mlutheri.
Pia hata tukipima kanisa la Lutheran kibiblia utakuta kuna vitu vingi wanaviacha.
Sawa.
Huenda hata yeye pia ni mbobezi wa kuchunguza mambo haya, anaweza kuwa anayajua. Lakini ndugu Mwankemwa muda mwingi nimeona anafanya mjadala na watu wengi wakiwemo na Ndacha.
Ndio.
Kwanza hatukuwa hatunaga mijadala.
Ndio.
Hivyo tulivyoanza huduma na Ndacha hapa Tanzania ndio Mwankemwa alisimama ku challenge.
Okay.
Aliomba kwamba naomba niwajibu hoja zenu. Tulikuwa tutaki kuingia
kwa ajili ya kujibizana Wakristo kwa Japokuwa Mwankemwa mwenyewe anasema nyinyi sio Wakristo, yani Wasabato sio Wakristo.
kwa Wakristo. Lakini alidai si Wakristo.
Ndio.
Lakini yeye pia iko katika ile nini ile umoja wa waziri Tanzania.
Ndio.
Kuna Wasabato wako ndani.
Okay.
Na wanagawana waumini.
Sawa.
Huyu atakubatizwa kanisa hili. Sasa sijui kuna nini hapa. Kingawa sasa hivi naona anabadilika badilika sababu aliatake huku mwisho akagundua wale wanaunga mkono, sasa hivi ameweka sasa sisi ambao tunaamini ni wa sisi ambao tuna Seventh Day Adventist ambao tunaamini katika nje ya kanisa la General Conference.
Ndio.
Kwa sababu amehamisha mapambano huku.
Hiyo kaitamka tu wazi kwamba yeye nyinyi hasa ambao tuseme kwa kifupi ambao hamwamini utatu yupo na nyinyi.
Ni baada tu ya kuona wale kule kuna faida zake, kuna marafiki zake na kadhalika, na sababu kule wanaungana kwa sababu ya fundisho moja la utatu.
Ndio.
Na hata kwenye interview tushafanya hapa.
Sawa.
Kwa utatu unaenda kuunganisha Wakristo wote.
Sawa.
Ila ekumene.
Ecumenism. Ekumene.
Huwezi kuingia kwenye ekumene movement, umoja wa Wakristo duniani, kama wewe si mwamini wa nini?
Ndio. Ndio.
Wa utatu.
Okay.
Fakta za kujiunga kwenye TCC au WCC, World Council of Church, utatu uko mstari wa mbele.
Sawa.
Sasa Mkristo ambaye haamini utatu anaitwa kikundi cha nini? Cha kizushi. Kwa hiyo Mwankemwa yuko sahihi kabisa kulingana na hilo neno kwa upande huo.
Okay.
Na wazushi wajianza kuitwa leo.
Okay.
Muasisi wa kuita wengine wazushi ni kanisa la Roma.
Okay.
Walikuwa wanaitwa heretic. Kwa hiyo Mwankemwa ameweka tu kwa Kiswahili.
Okay.
Kwa Kiingereza ni heretic.
Okay.
Lakini ukichukua neno heretic halina maana moja kwa moja uzushi, ila limeshabeba msamiati wa uzushi. Kwa nini? Kwa sababu neno heretic ni mtu yeyote ambaye anataka kuabudu Mungu akiwa huru nje ya madhehebu. Ndio maana ya heretic.
Okay.
Kama mtu ni msomi aingie kwenye dictionary ataona tu. Kwa sisi ambao tunataka tumwabudu Mungu katika njia ya uhuru, nje ya mifumo ya kizehebu,
Yeah.
zamani tuliitwa nini? Wazushi, heretic.
Okay.
Na moja miongoni makundi hayo ni wale ambao wanashika Sabato miaka hiyo, miaka ya 1000 iliyopita.
Ndio. Okay.
Pamoja nao wanakataa utatu.
Okay.
Vita vya utatu vilianza kuanzia katika baraza la Nikea na waliuana.
Okay. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo Mwankemwa ni mlisi wa vita vya kale pamoja na watu wa design hiyo ambao wanapambana na watu ambao wanakataa utatu.
Sawa.
Nataka tu wajifunze kuheshimu dhamiri.
Okay.
Mimi naheshimu wana utatu.
Okay.
Sawa, sababu lakini na tukaongea nao ki brothers.
Ndio. Ndio.
Sababu lakini tukishachukua tena pointi ya uadui na vita, sidhani kama Mwankemwa yupo kwenye uadui, sidhani.
Sawa.
Ila kama anataka kuelekea huko au mwingine wa pointi hiyo hiyo aache. Tunataka tudiscuss kitu uzima kama upendo na katika Kristo. Kwa sababu Wakristo wote hata ambao wanakataa utatu na ambao wanaamini utatu wanaungana katika hicho. Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ila katika maelezo tofauti.
Okay.
Kwa sababu wana utatu ukibanwa tena wengine wanamtoa tena Yesu kuwa mwana wa Mungu na pia kuwa ni Mungu Baba.
Okay.
Nafuta ushamhoji Mwankemwa.
Ndio.
Ukasema Mungu ni nani? Ukasema Baba ni nani? Akasema ni Yesu.
Ndio.
Mwana ni nani? Ni Yesu.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku anatoka kwenye fundisho la utatu anaingia kwenye fundisho la modalism.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na modalism ni fundisho ambalo lilipigwa marufuku na Wakristo wa zamani wa Orthodox kwenye karne ya 3.
Okay.
Wakaita ni fundisho la uzushi. Kwa hiyo wale wote ambao wanafundisha Baba ndio Mwana ndio Roho na kadhalika, kwa mjibu wa fundisho la Katoliki, na wale wengine ni wazushi.
Ndio. Wazuri.
Kwa hiyo utatu unatengeneza nafsi tatu huru. Lakini mwisho wa picha wanaziunganisha kwa Mungu huyu.
Mmoja.
Hapo ndipo kunakuwa kuna kizungumkuti. Sasa tuje katika hoja hiyo ambayo anasema kwamba amejenga kwamba Waadventista wa Sabato si Wakristo.
Ehe. Acha hiyo kuwa si Wakristo. Wamejengwa katika uongo.
Oh, wamejengwa katika uongo.
Yaani ili wapatikane. Upatikanaji wake ulikuwa ni uongo. Kwamba unawadanganya watu wote, labda jamani njooni huku nitawapa mchele. Sasa wale walidanganywa hivi, njooni huku tumsubirie Yesu siku fulani anashuka. Yesu siku hiyo hakushuka.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi ivunjike kama itawanyike. Baada ya kutawanyika watu wakaanza tena kuwakusanya. Wakabaki tu, yani kwamba wakabaki na ile ile ya kusubiria Advent wakati wameona kabisa ni uongo.
Okay, asante sana.
Ndio.
Cha kwanza wale wa kujengwa katika uongo.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Kwa sababu William Miller
Ndio.
hakuwa nabii.
Okay.
Alikuwa ni muumini wa kanisa la Baptisti.
Okay.
Kwa hiyo baada ya tena kwanza William Miller alikuwa ni mtu ambaye alilelewa katika familia ya Kikristo.
Okay.
Lakini baadaye mambo ya Mungu akaona kwamba yanamkizi.
Okay.
Ila baada ya muda mrefu akaamua kuanza kufanya kumrudia nani? Mungu.
Okay.
Kwa hiyo akaja akasoma maandiko matakatifu, akaomba Mungu, akawa Mkristo kweli. Mwisho wa siku akaja akavutiwa na uchambuzi wa unabii wa Danieli na Ufunuo.
Okay. Ndio.
Kwa kipindi kile wana matengenezo au wa Protestanti.
Ndio.
Kama nilivyosema kwamba Protestanti ni chimbuko la wana matengenezo.
Ndio.
Na nimesema hapa Mwankemwa anachukia wana matengenezo, si ndio?
Ndio.
Sasa unachukia wana matengenezo huko kanisa ambao wanasali limetokana na matengenezo.
Ni matengenezo. Okay.
Sababu William Miller katika historia ya kanisa ni mwana matengenezo, ni reformer.
Mwana matengenezo.
Kina John Huss, kina Calvin, kina Wycliffe. Kwa wao ni wana matengenezo. Kwa wana matengenezo ndio walizalisha haya madhehebu ya leo, Wabaptisti, Methodisti, Lutheran na kadhalika, Anglican na kadhalika.
Okay.
Sasa wale walipofika Marekani walijisahau. Kwa na kina kumbuka huyo muasisi wa kanisa la Lutheran, ingawa mwenyewe akutaka kuanzisha hilo kanisa, wafuasi wake kanisa kwa jina lake Martin Luther.
Ndio. Ndio.
Martin Luther alikuwa ni mpinzani wa Papa.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na Mwankemwa anamtetea nani? Papa. Sawa? Kwa hiyo Mwankemwa ni mwasi.
Ndio. Okay.
Martin Luther akifuka hapa hivi atamfukuza Mwankemwa. Kwa sababu anatetea kitu ambacho muasisi wake alikipinga. Ziko document ambazo zinaonyesha kwamba ule mtasari wa Martin Luther na wale wa reform wa zamani walivyokuwa wanaongelea Ukatoliki.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa wana matengenezo walivyofika Marekani, Methodist hiyo, Baptist na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo wamesahau unabii ambao babu zao walikuwa wanajifunza.
Okay.
Martin Luther anasema kwamba nimesoma kitabu cha Danieli 7 na kwamba zile sifa zote za mpinga Kristo zinaongea kwa nani? Kwa Papa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa huyu William Miller akaja akasoma, lakini yeye alibezi kwenye issue ya Danieli 8 mstari wa 14.
Okay. Ndio.
Tutaisoma hapa.
Sawa.
Na nimeona Mwankemwa pia ameweka uongo fulani hapo.
Okay.
Uongo kabisa wa wazi ambao anatakiwa pia kama mwaziri aweze kusimama katika haki.
Okay.
Sasa William Miller mwaka 1831 akaanza kuhubiri.
Okay.
Mwankemwa yeye amesema sijui mwaka 1840 kama sijakosea.
Ndio.
Akaanza kuhubiri na mahubiri yake yakavutia sana.
Okay.
Kwa sababu alikuja na ujumbe ambao ulikuwa umesahaulika kwamba Yesu anakuja.
Okay.
Mara ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Na akachambua unabii akasema Yesu atakuja mwaka 1844 Oktoba 22.
Ndio. Ndio.
Sawa? Hilo ndo kosa alifanya katika ufahamu. Zingatia, kuna watu wanasema kwamba ni nabii wa uongo.
Oh.
Yeye hakuwa nabii.
Alipiga hesabu.
Yeye alikuwa ni muumini
Okay.
wa kanisa la Baptisti. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo akaja akawa mwinjilisti baada ya kujifunza. Kwa hiyo na waumini wake hawakuwa tu wa Baptisti, kutoka Methodisti na makanisa ya kipindi kile yalikuwepo ya ambayo ilikuwa Marekani, watu wengi wakajikusanya kama watu 50,000 walikuwa wakimsikiliza, na baadaye akaja wakafuta ushirika.
Okay. Okay.
Wale wote waliomfuata nani? William Miller. Walifutwa nini?
Ushirika.
Ushirika na makanisa yao.
Okay.
Kwa hiyo wachungaji wengi walienda na wakaanza, ikawa ni movement kubwa.
Walifutwa ushirika na yeye mwenyewe William Miller au kuna mtu?
Ndio naye alifutwa.
Ah, okay.
Alifutwa kwa sababu alikuwa anahubiri kitu ambacho si hakijazoeleka.
Okay. Okay.
Sasa sababu watu walikuwa wanatamani, na si kama mafundisho alihubiri tu hilo.
Ndio.
Kuna mafundisho kama zaidi ya 7.
Okay.
Mojawapo alitaka Wakristo waache mambo ya kitamaduni, waanze kuisoma Biblia na Biblia pekee yake iwaongoze.
Okay. Okay.
Kwamba imani yao waisairishe kwenye nini? Biblia. Pia wafocus katika maisha matakatifu.
Okay.
Wajitenge na nini? Na uovu. Alafu pia akawafundisha kwamba Yesu hatakuja kihewa hewa.
Okay.
Atakuja kabisa katika physical form na kuleta millennium mpya kuifanya dunia kuwa nzuri.
Okay.
Kwa hiyo mafundisho yake yalikuwa ni mazuri sana. Lakini alivyo set date kwamba atakuja muda fulani, hapo ndio nini?
Okay. Ndio. Ikawa amekosea.
Kosa. Kwa hiyo ni kosa la kiunabii.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ile miaka alivyopiga zile hesabu kinabii alikuwa iko sahihi.
Miaka nayo ilikuwa sahihi. Okay.
Ukotoa ile miaka mpaka kuangukia mwaka 1844.
Ndio.
Lakini tukio ambalo nataka lifanyike ule mwaka ndio lilikuwa si hilo ambalo anataka yeye.
Ndio.
Ilikuwa unabii mwingine unatimia, si wa kuja kwa nani? Kwa Yesu.
Okay.
Je, nikwambie bwana simulizi.
Ndio.
Unajua Wakristo leo wakiepuka ujumbe wa kuja kwa Yesu, kanisa linakufa.
Ndio. Ndio. Okay.
Kuja kwa Yesu mara ya kwanza ilikuwa ni fahari. Ilikuwa ndio mahubiri ya dini ya Kiyahudi.
Okay.
Kanisa la Kiyahudi. Na kuna kitu ulikuwa unasema hapa kuhusu nilisikia Mwankemwa anaongea kwamba kuja kwa Yesu kulianza tu kwenye kanisa.
Ndio. Ndio.
Wale kina Ibrahimu, kina nani walikuwa wajui mambo ya kuja kwa nani?
Ndio. Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Ni muongo.
Okay.
Kuja kwa Yesu mara ya kwanza na mara ya pili, Biblia imeeleza sana. Ndio maana katika Danieli sura ya 9 mpaka miaka imetajwa ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza.
Okay. Ndio. Okay.
Huu nabii Mwankemwa anaujua na hawezi kuubishia. Wayahudi walipewa miaka 490 mpaka kufika kwa Masihi mkuu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Kwa ile date ilikuwa kwa sababu Wayahudi walitambua yule unabii, lakini kwa sababu ya kushikamana na mambo ya kidunia na kutaka utawala, Yesu akazaliwa kati yao, hawakujua.
Ndio. Hawakujua. Okay.
Kwa hiyo kuna majira ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza ilikuwa hapo. Nisomee kwanza Biblia hapa.
Okay.
Twende hapo.
Sawa.
Somea Galatia 4:4.
Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Ulipowadia utimilifu wa nini? Wa wakati.
Ndio.
Kuna maana kuna wakati ambao Mungu kwa amefanyaje?
Ameuweka.
Ameuweka Yesu afanyeje?
Aje.
Kwa ule wakati Yesu anazaliwa.
Ndio.
Akiwa na muda mchanga tu, mama yake anampeleka kwa kuhani.
Ndio.
Afanyiwe kawaida za sheria.
Ndio.
Yule kuhani anampokea Yesu. Anamfanyia desturi za kisheria, anamrejesha kwa nani? Kwa mama yake. Ila kuhani haisi huyu ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Wewe unataka atakuwa anahubiri siku Yesu Masihi atafanyaje? Atakuja.
Ndio.
Baadaye anakuja Simoni na Ana.
Ndio.
Anasema Bwana, mruhusu mtumishi wako sasa aende kwa sababu nimemwona Masihi.
Okay.
Sababu aliahidiwa kwamba utamwona Masihi kabla hajafanyaje? Hajakufa. Tena ni mtu wa kawaida, si tena kiongozi wa dini.
Okay.
Akamwona nani? Masihi. Lakini kiongozi wa dini hakujua majira ya kuja kwa nani? Kwa Masihi.
Yes.
Na imeandikwa kwenye Biblia. Yesu akakuwa mpaka miaka 30. Akaenda kwenye sinagogi alilolelewa pale Kapernaumu. Akawasomea unabii wa Isaya 61. Akamwambia maneno haya yamefanyaje? Yametimia kwenu. Walimpokea, walimpiga?
Walimpinga.
Walimpinga, wataka kumuua. Akaondoka zake. Kwa hiyo hawakujua. Ndio tatizo la wainjilisti kama kina type ya ndugu yangu Mwankemwa. Hawako bize na kuja kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Nitakupa na maandiko kwamba watu wa Mungu hawatakumbwa na ghafla kwa kuja kwa Yesu.
Okay.
Watajua. Wale ambao hawana Mungu ndio Yesu atakuja kama mwivu kwao.
Okay.
Sasa swali linakuja pale, nataka tuje kwenye hizo hoja za ule kwa mila, nataka sasa nifafanue. Sisi kujibu kwa haraka haraka.
Ndiyo.
Ule utimilifu wa wakati ni upi ambao Masihi alikuwa anakuja?
Okay.
Fungua maandiko.
Sawa.
Kusaidia mimi kufungua hapa.
Ngapi?
Fungua Danieli sura ya 9. Kwanza Danieli 9 inaungana na Danieli 7, Danieli 8.
Ndio.
Kwa sababu Danieli 8 alipewa, Danieli alionyesha maono ya mbuzi na kondoo wanapigana.
Ndio.
Na zile pembe nne. Sawa?
Ndio.
Zile pembe nne, hakuna na pembe ndogo inainuka miongoni mwa ile pembe nne.
Ndio.
Ikishindana na Mungu na ikinajisi hekalu.
Okay.
Na kufanya vita vingi sana pale.
Ndio.
Hapo kuna ukoko umewekwa pia na ndugu yangu. Nataka niuondoe ukoko.
Okay.
Niweke ngano safi.
Okay.
Sasa akaambiwa kwamba, akasikia kwamba wale malaika wale watakatifu wawili kwamba haya mambo itakuwa lini? Ikatajwa miaka 2000, siku 2300.
Okay.
Danieli anajua unabii siku zinamaanisha nini kibiblia.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo akajua kwamba ina maana tutakaa Babeli miaka mingapi? 2300. Na anajua unabii wa Yeremia ushatabiri kwamba watakaa Babeli miaka 70.
Okay.
Ndio Danieli akaingia kwenye maombi.
Ndiyo.
Akafunga. Hebu soma kwanza hapo. Kuanzia mstari wa kwanza.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Kwa ina maana Yerusalemu itakiwa kuwa ukiwa miaka mingapi?
70.
Naona kasa Babeli miaka mingapi?
2300.
Ndio ikamfanya afunge na kuomba.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa alivyofunga na kuomba ndipo malaika akaja kumfafanulia baada ya kuomba kwamba na msamaha. Akamfafanulia kuhusu hatma yao.
Okay.
Sasa soma mstari unaofuata.
Nikamwelekea Mstari wa 20 hapa hapa.
20.
Sawa. 20 anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele ya Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Endelea.
Akaniagiza kaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Ampe akili apate kunini?
Kufahamu.
Na maana kuna kitu ambacho alikuwa ameshindwa kukielewa.
Ndio.
Sasa anapata akili apate nini?
Kufahamu.
Akuelewa unabii wa Danieli 8.
Okay.
Umenipata vizuri?
Ndio.
Sasa anapewa kufahamu. Endelea na mstari unaofuata.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi Na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Endelea. 25.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Endelea.
Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Umeona eh? Kwa hiyo wanapewa majuma ngapi?
70.
70. Majuma 62 itakuwa kwa ajili ya nini?
Ndio.
Majuma 7 ni kwa ajili ya kujenga, majuma 62 ni kwa ajili ya wao kuenda mpaka Israeli na kuanza kujenga nini?
Ndio.
Mji.
Ndio.
Na majuma 7 na kujenga patakatifu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ndani ya majuma 70.
Ndio.
Na juma moja ndio litamalizwa na Kristo mwenyewe na wanafunzi wake. Sasa huo unabii anaujua Mwankemwa.
Okay.
Na Wakristo karibu wote wanaokubali huo unabii.
Okay. Ndio.
Sasa swala yeye amesema kwamba zile ni siku 2000 na mia ngapi?
300.
Zinabaki kuwa siku tu.
Siku.
Si amesema hivyo?
Ndio.
Lakini sasa kwenye majuma 70 haya, majuma 70 ni siku ngapi?
Ndio. Majuma 70, sina uhakika ni siku ngapi, lakini karibu mwaka mmoja, siku 490.
Ni siku 490. Na mwaka una majuma ngapi?
Mwaka una majuma 52.
52.
54, 52.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo ni majuma 70 ambayo una siku 490.
70. 90.
Hizo siku 490 zinahesabiwa kwa mwaka.
Okay.
Na zilianza mwaka wa 457 BC, before Christ, kabla ya Yesu.
Okay.
Mwankemwa hicho nakijua na Wakristo wote wanakijua. Sasa ukichukua majuma 70 yatakuleta mpaka kubatizwa kwa Yesu, mpaka kifo cha Yesu.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Exactly, lakini yeye anakataa. Lakini unabii unasema hivi kuhusu swala la siku.
Ndio.
Unabii ukisema siku haumaanishi siku pekee.
Siku maana yake mwaka wanasema.
Nakupa maandiko.
Ndio.
Nisomee hapa.
Okay.
Nisomee Ezekieli 4:6.
Ezekieli 4:6.
Jamaa Danieli anajua kuvisoma vitabu. Ndio maana alishtuka ile miaka 2300.
Okay.
Sasa malaika anakuja anamwambia ile majuma 70.
Ezekieli 4:6.
Inasemaje?
Tena utakapotimiza hizo utalala kwa ubovu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia.
Siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia. Na andiko pia katika nafikiri Hesabu 14:34.
Nimekuagizia. Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kama si Hesabu 14, ni Hesabu 14:34. Ambapo siku moja kwa nini? Kwa mwaka. Kwa maana hao manabii walitambua kufafanua nini? Unabii.
Ndio.
Maana Danieli akajua ile miaka 2000, ile siku 2300 malaika na maana nini? Miaka.
Ndio.
Ndio maana akaogopa.
Okay.
Sasa katika ile siku 2300 zikakatwa majuma 70.
Ndio. Ndio.
Kuna kipengele hapo kwa sababu kwa Ibrania inaeleza zilikatwa kutoka wapi. Inaitwa Kinto Mara. Sasa hicho kipengele kilitolewa ndio wakasema nyinyi Wayahudi katika ile miaka 1000 na 2300 mnapata majuma mangapi?
Ndio. 70.
70, ambayo yanawapeleka pa kwa Masihi aliye mkuu.
Ndio. Ndio.
Na mwisho wa majuma hayo Masihi mkuu atakatiliwa mbali, atauawa.
Okay.
Kwa maana Wayahudi kama wangesoma unabii wangejua Yesu anakuja mara ya kwanza.
Lini? Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa baada ya hapo haya majuma 2300 yanakuja baada ya hapo yanaingia kwa mataifa.
Okay.
Ukitoa majuma 70,
Ndio.
yani siku 490, zitabaki siku 1818.
Ndio. Okay.
Hebu tutoe kwanza, tukaukosea hapa hesabu.
Okay.
Na tutoe hapa kwanza. Sawa eh? 2000 na ngapi? Tupige hesabu za kinabii.
390.
Toa 490. Inabaki siku 1810.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Na Yesu alisulubiwa mwaka wa 31 AD.
Okay. Okay.
31 AD.
AD.
Na ukiongeza na ile mwisho wa juma. Sababu alitumia juma hili moja. Juma moja ni siku ngapi?
Juma moja ni siku 7 ambazo ni maana yake miaka 7.
Siku 7. Miaka 7.
Ndio.
Yesu alihubiri miaka mingapi? 3.5.
Okay.
Kwa hiyo 3.5 ukitoa kwenye 7 inabaki ngapi?
3.5 kutoka kwenye 7 maana yake inabaki 4, 4.5.
Haya majuma yaliishia Wakati Stefano anapigwa mawe.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pamoja.
Kwa Yesu alivyohubiri ile miaka 3 na nusu, akasulubiwa, akaja akawaambia msitoke wapi?
Hapa.
Hapa kwanza.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Waanze kuhubiri kwanza Israeli, Yerusalemu kwanza, kisha wapi?
Ndio.
Yudea na Samaria.
Okay.
Na kweli walifanya hicho kitu.
Okay.
Ile juma la saba linakamilika pap mwaka wa 34 AD.
Ndio.
Stefano anapigwa mawe na baraza kuu la nini? La Kiyahudi.
Ndio.
Na hapo ndipo injili ikageukia wapi? Mataifa. Akachaguliwa Paulo, injili ikaenda kwa nini? Kwa mataifa. Kwa hiyo William Miller alichambua huo nabii.
Okay.
Kwa hiyo ile miaka ikaenda ikaangukia mwaka 1844 Oktoba 22.
Ndio.
Sasa William Miller akasema ndo Yesu anafanyaje?
Anakuja.
Aliposikia patakatifu pata wapi? Pata nini? Patatakaswa.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ile miaka 1844, siku moja nataka nikujue nioje hapo.
Okay.
Nikuonyeshe nini kilitokea duniani.
Okay.
Kuna mambo mengi mazito yalitokea. Na hapo ndio dunia ikiingia katika era nyingine, version nyingine ya mabadiliko makubwa duniani.
Okay.
Ikiwemo mapinduzi ya viwanda.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ikiwemo anguko pia na kuzoofika kwa kanisa la Roma Katoliki.
Mbona tunaona kama lina nguvu sana?
Kwa wakati huo ilikuja kupata nguvu tena mwaka 1929.
Okay.
Hiyo ni issue nyingine.
Okay. Sawa.
Sasa mwaka 1844 kuna siri kubwa ziko pale. Sasa tuendelee.
Okay.
Sasa hapa huyo ndio William Miller, kosa lake katika uchambuzi wake wa nabii alichambua vizuri sana, lakini kosa lake ni kuseti kwamba Yesu anafanyaje?
Ndio. Anakuja.
Anakuja, ambapo Biblia inakataza kusoma ile Yohana 24 mstari wa 36 kwamba siku hiyo hakuna ajuaye wala
Ndio. Okay.
malaika wa mbinguni wala mwana ila nani?
Wala mwana. Baba.
Baba.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Hatujaambiwa kuseti time siku ambayo siku wala saa. Hilo ni kosa. Siku wala nini?
Sawa.
Sawa. Sasa hiyo William Miller alikosea na akawa disappointed sana.
Okay.
Na wafuasi wake wote waliokuja kumsikiliza na kukubali ule ujumbe akiwemo na Ellen G. White.
Wait.
Ellen G. White alijiunga na hii movement akiwa na miaka 12.
Okay.
Mdogo sana.
Ndio.
Na mume wake pia alijiunga na hiyo movement akiwa na miaka kama 21 hivi.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa na hapo hapo nataka tujenge hoja ya msingi.
Ndio.
Pole.
Okay.
Mtangazaji, unanisikiliza vizuri?
Nakusikiliza, tuendelee.
Pole hicho kutokea hapo kwa mambo ya sauti.
Sawa. Sawa.
Sasa pointi inakuja hapo. Ile kitu iliwazoofisha.
Okay.
Into a greater disappointment.
Ndio.
Ani huzuni kuu au tikisiko kuu ambayo watu wengi kweli walirudi nini?
Ndio. Nyuma.
Nyuma.
Kwamba tumedanganywa, tuliambiwa mwisho wa dunia Yesu anakuja afu Yesu hajaja.
Sasa wajanja ambao kama watu 50 hivi wakata tamaa, waliendelea kuchunguza nini?
Ndio. Okay.
Ule unabii.
Okay.
Kwa hiyo walivyochunguza ule unabii wakagundua unathibitika kibiblia.
Okay.
Shida ni William Miller kupanga nini?
Siku.
Siku. Tuko pamoja?
Ndio.
Na hapo mambo ya Sabato walikuwa hawana nayo.
Hawajaza.
Sababu kuna ugomvi, nimesikia Mwankema anasema kwamba Sabato ilianza sababu ya mapinduzi ya nini? Ya viwanda.
Ya viwanda.
Huo ni uongo. Sasa nataka nitaonyesha kwamba hapo.
Okay.
Kabla sijaonyesha hapo, naomba tuseme ile zabihu za jioni asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo amesema kwamba zile siku 2300 zinahusika na zabihu ya nini?
Ya jioni na asubuhi ambazo zilikuwa ni siku kweli.
Jioni na asubuhi. Sasa hiyo ni uongo.
Okay.
Ushafika hapo?
Danieli 8.
8. Sasa twende kwenye mstari wa, twende kwenye haraka haraka kwenye 8 pale.
Ndio. Okay.
Tuanze mstari wa 7.
Danieli 8 mstari wa 7. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamuonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga. Mara hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake.
Endelea, wewe endelea mpaka nitakapokuambia ulipoishia.
Sawa. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni.
Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini, kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Endelea.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Ikawa mimi, naam mimi Danieli, nilipoyaona maono hayo, nalitafuta kuyafahamu na tazama.
Sasa umeona hapo, naomba tuongee vizuri hapo.
Sawa.
Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akimuuliza huyo aliyenena, hayo maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini, kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Ndio. Ndio.
Mangapi hayo?
Mawili.
Kuna sadaka ya kuteketezwa nini? Ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Ndio. Ndio. Kanyagisha patakatifu jeshi.
Ina maana hii ili ondoleo la sadaka ya daima, sawa? Na kosa hilo lifanyalo ukiwa ndio linakanyagisha patakatifu na jeshi.
Ndio. Kifu na jeshi. Ndio.
Na ni miaka mingapi? Siku ngapi?
2300.
Hapo kuna sadaka ya jioni na sadaka ya asubuhi.
Hapana.
Mbona mtumishi wa Mungu Mwankemwa anaongea uongo?
Okay.
Na amri za Mungu zinasema
Siseme uongo.
amri ya 8, ingawa anapinga amri 10 lakini bado anazikubali.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Sasa tuendelee sasa chini hapo.
Okay.
Sasa tuende kwenye hapo hapo.
Ndio. Mstari wa ngapi niendelee? Au hapa?
Nataka sasa tuende ufafanuzi wa malaika, si ndio?
Okay.
Twende mstari wa 22 hapo kwa sababu ya muda.
Tena katika habari ya ile pembe iliyovunjika ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake.
Endelea na andiko.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
Endelea.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Naye ataharibu kiasi cha kustajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendayo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama, naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
Tulia kidogo hapo.
Ndio.
Mwankemwa anasema unabii unamhusu nani? Antiochus Epifani.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa ukisoma katika historia, je, Antiochus Epifani alishindana na mkuu wa wakuu? Angalia mkuu inaongelewa hapa ni mkuu herufi kubwa ya kwanza.
Ndio.
Mkuu wa wakuu?
Wakuu.
Kuna mkuu wa wakuu zaidi ya Mungu au Yesu?
Hapana.
Hakuna, si ndio?
Ndio.
Yesu ndio mkuu?
Wakuu.
Hebu soma, weka nukta, tusome andiko hili.
Ndio. Okay.
Alafu tarudi hapo tumalize ule mstari wa unaofuata hapo.
Sawa.
Ufunuo.
Ufunuo.
Mstari wa sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Ili tujue mkuu ni nani wa wakuu.
Ufunuo sura ya kwanza mstari.
Ehe. Wa 5 na wa 6.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na
Inatosha. Kumbe Yesu ni mkuu wa falme wa dunia.
wote wa dunia,
Yesu ni mkuu wa wakuu. Kwa hiyo power inashindana na mkuu wa nini?
wa wakuu.
Na Yesu Kristo.
Ndio.
Sasa Antiochus alishindana na Yesu Kristo.
Hapana.
Ina maana kuna power nyingine inayoendelea katika unabii hapa inayoshindana na mkuu wa nini wa wakuu.
Ndio.
Antiochus alikuwa ni mfalme tu ambaye ni dhaifu.
Okay.
Alikuwa na nguvu kwa kuwatawala Wayahudi. Lakini nyuma yake kuna power nyingine ya Kirumi.
Ndio.
Maana Antiochus alifukuzwa wakati anaenda kuivamia Misri.
Ndio.
Kuna huyu mkuu wa Warumi alikuwa anaitwa General nani, msao kidogo hapo. Alikuwa toka Caesar, toka kabla ya Caesar alikuwa ni, nitakumbuka tutasema.
Sawa.
Alimpiga marufuku Antiochus asivuke mstari.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Kwa kama Antiochus alikuwa ndo pembe inaongelewa hapo yenye nguvu, kwa nini power nyingine ya Kirumi inamrejesha nyuma?
Okay.
Kwamba wewe usisubutu.
Okay.
Na akatulia na akafadhaika na akaja akafa kwa homa.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa ina maana hii power ni zaidi ya power zingine duniani. Sasa soma mstari unaofuata. Kwenye mstari 8.
8. Mimi ni ndio.
Suko sura 8. Sasa sura ya 8.
Sura ya nirudi Danieli. Okay, Danieli.
Sasa mstari wa 26.
Sawa. Danieli 8:26.
Ehe. Nikusomea hapa.
Sawa, nisomee.
Sema, na maono hayo ya, na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono haya, maana ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi.
Okay.
Mnipata mpaka hapo eh?
Ndiyo.
Baada ya siku Sasa hapa ameweka dhabihu ya jioni na asubuhi, ndugu Mwankemwa.
nyingi.
Lakini andiko linasema hivi, na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi. Kweli ni maono ya nyakati za jioni na nini? Na asubuhi, si dhabihu ya jioni na asubuhi.
Okay.
Kwa rafiki zangu wasikilizaji, mnapokuwa mnatusikiliza sisi wahubiri au walimu au wachambuzi, ningeomba muombe maandiko.
Okay.
Msituruhusu tukaongea tu ikapita hiyo. Huenda mnatuheshimu na kutuamini, lakini myaamini maandiko matakatifu. Sasa nafikiri imeeleweka.
Hapa nimekuelewa.
Sasa ni maono ya siku nyingi. Daniel ameambia tulie kidogo, ni siku nyingi zitapita. Kwa hiyo ina maana ni maono ya wakati ujao.
Okay.
Sasa tunakuja hapo, tumeshapata hoja ya ndugu yetu Mwankemwa kuhusiana na kitu ambacho kama amekijenga.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nafikiri baadaye tutakuja kuiangalia huo unabii.
Sawa.
Nikukaribishe sasa.
Okay.